Lakini hata nchi leo imefurahi. Mashabiki wa Simba ndio wenye furaha kuliko mashabiki wa timu yote kwenye nchi. Hata tulipopoteza miaka 4 ubingwa sisi tulikuwa na furaha. Hata sasa hivi tunapofanya vizuri bado tuna furaha. Kwa hiyo sisi furaha itaendelea kwa furaha. Sasa hii mechi iliyokuwepo, hii tunazocheza, tunaenda kumalizia msimu. Timu inayokuja msimu ujao, Mwenyezi Mungu, Waislamu wote tunasema astaghfirullah, itakuwa hatari sana.
Hatari gani ambayo
Itakuwa hatari timu hii. Hata timu hii unaiona ndio tunamalizia. Sasa hiyo timu inayokuja sasa hivi kuna watu kama wanne watano tu wanaingia pale.
Nani na nani?
Baba hatari. Subiri wakati ukifika.
Yule Ramadhani Chobwedo ambao alikuwa anamuimba sana leo hajatembea tembea leo. Tujamuona. Ona Chobwedo leo.
Alikuwa anacheza na timu gani sasa mpaka anatembea?
Simba.
Yaani huko alipokuwa anatembea alikuwa anasifiwa na timu gani?
Timu nyingine.
Mechi yetu tulicheza nao Arusha, Chobwedo baada ya kushindwa kumpita Kibabage akaupeleka mpira na mkono. Au hujaona? Tena Kibabage mtu mfupi, Chobwedo mrefu, kaupeleka mpira na mkono. Sasa leo Kibabage hakuwepo.
Alikuwepo.
Inategemea Chobwedo anakabwa na nani, na ndo anakuwa bora. Simba bora kuliko timu yoyote kwenye nchi hii, tutasumbuliwa na nani? Au wewe ulijua hilo mwandishi? Kwa hiyo system yetu leo tumepata matokeo, lakini hata mpira umeonekana. Tumeona starehe ya Zizu style, tumeona migoli ya ajabu, tumeona kila kitu kilichotakiwa. Au uongo?
Mpira umekuwa mzuri sana. Tuzungumze kuhusiana na substitution ambayo amezifanya Steve Barker. Zimekuwa bora sana, kila mtu amekuwa akizisifia. Tumeona Selemani Mwalimu ameingia tachi zake tatu bao. Tumeona Bashiru naye amegusa kidogo bao. Pengine huu bora wa wachezaji ambao wanatokea sub na kusoma mchezo unakuwa bora kiasi gani? Na unaona unamwaminisha kocha kiasi gani?
Ni hiyo hiyo amesema mbinu ya mwalimu, kwa sababu kuna walimu wengi wakifanya sabu ndo wanaenda kuharibu mpira. Lakini mwalimu Steve Barker nadhani sabu zake anasoma mchezo na anakaa akajua hapa nifanye nini ili nibadilishe. Mechi yetu dhidi ya Mashujaa alifanya sabu moja tu, mpira ulibadilika wote. Lakini leo kawachezesha vijana wengine na walioingia sabu wamefanya vizuri. Kwa hiyo hiyo tumsifie mwalimu Steve Barker kwamba anajua matatizo ya kipindi cha kwanza au nani anakosea, nikimweka nani anafanya vizuri. Kwa hiyo credit zote mimi nampa mwalimu Steve Barker na benchi lake la ufundi likiongozwa na yeye pamoja na mwalimu msaidizi Suleiman Matola na yule ambaye anasoma mchezo. Wanasoma kitu sahihi na wanajua kwamba akifanya mabadiliko haya basi timu yetu itakuwa inafanya vizuri.
Unaiona dabi nyingine?
Wachezaji wametuahidi wanahitaji dabi 5 kabla huu mwaka hujapinduka. Ndio kwanza tumecheza dabi 3, tumewafunga 2, moja refa kati ya mfukoni, moja tumebeba kombe, moja mpata sare wameshangilia, bado dabi 2. Kwa mara ya kwanza Simba tutawasaidia Yanga kwenye mechi ya Azam ili Yanga ingie fainali, tucheze nao fainali.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza toka dunia iumbwe. Simba Tutawasaidia Azam.
Mtasimama na Yanga.
Tutawasaidia Yanga. Ili Yanga amfunge Azam ili tucheze nao fainali iwe mechi ya 4. Tunawatamani.
Bado.
Tuna hamu nao. Zanzibar kule tulienda haraka haraka kwa sababu muda wa roji saa 4 uliisha. Sasa tumefanya lile jambo saa 4 kasoro dakika 10. Sasa tunataka turudiane nao tena kwenye fainali nyingine ili tuwaonyeshe, tuwaoneshe kwamba football inachezwa hivi. Football sio maneno, football uwanjani. Sasa sisi tunachowaambia mechi ya nyuma mwiko nusu fainali na Azam, sisi siku hiyo tunawasaidia nyuma mwiko ili washinde, tukutane nao fainali inshallah.
Mkutano, naamini ushindi utapatikana kweli kwa Simba?
Tunawahitaji wao, wachezaji wametuahidi wanataka dabi 5 kabla huu mwaka hujapinduka. Tumecheza nao dabi 3, tumewafunga dabi 2, dabi moja refa kati ya mfukoni, dabi moja tumebeba kombe. Tunawahitaji tena katika fainali ya CRDB Federation, tucheze nao fainali, tutawasaidia nyuma mwiko mechi yao na Azam nusu fainali ili tukutane nao fainali inshallah. Hiyo ndio dua yetu kuanzia leo. Kila tukiswali tunaswali na sunna ya kuwaomba nyuma mwiko amfunge Azam, tukutane nao fainali inshallah.
Agosto Kaya, unawaambia nini kuelekea mchezo wenu?
Tutaona mpira mzuri. Coast wanacheza mpira mzuri, wana vijana wachanga wazuri, lakini tunajua Coast ni timu ambayo inaonyesha ushindani uwanjani. Tutacheza nao mpira mzuri, lakini Simba tutapata matokeo.
Shukrani sana.
Nashukuru.